Zoezi hili la urejeshwaji wa pasipoti hizi za kidiplomasia kwa wale ambao wamefikisha ukomo wa matumizi wa nyadhifa zao kwa mujibu wa sheria. Sasa mpaka hivi leo tunavyozungumza, idara ya uhamiaji imefanikiwa kukusanya jumla ya pasipoti 160, hii ikijumlisha na upande wa Zanzibar. Lakini kwa sababu zoezi hili lilikuwa linafanyika vile vile nje ya nchi kupitia balozi zetu mbalimbali, bado hatujaweza kuwa na idadi kamili, lakini mara baada zitakapoweza kupata taarifa hizo kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Nchi, basi tutaweza tukajiendelesha zaidi.
Kwa viongozi ambao walikuwa wanazimiliki pasipoti hizi za diplomasia lakini wameshindwa kuzirejesha, wakitaka labda kuendelea kuzitumia kwa matumizi yao, hatua gani ambazo mnachukua?
Ni bora kwa mtu yoyote ambayo anamiliki pasipoti hii na ameshafikia ukomo wa nyadhifa yake kwamba aweze kuirejesha pasipoti hiyo, kwa sababu kwa hatua hizi tunaweza kwenda nayo ni dhahiri shahiri kwamba hataweza kuitumia tena hiyo pasipoti atakapokuwa amepita katika vituo vyetu vya kuingia na kutokea nchini. Kwa hiyo ili kuweza kuokoa au kuondoa usumbufu ambao unaweza kumpata mtu mara atakapokuwa na safari yake ya kuweza kusafiri nje ya nchi, akafika mpaka katika viwanja vyetu vya ndege au katika sehemu zetu nyingine za kuweza kutokea nchini, kwa sababu ni wazi kwamba hataweza kuitumia hii passport. Kwa hiyo tunatoa rai waweze, pamoja na kwamba huu muda tayari umeshapita, basi waweze kurejesha pasipoti zao hapa na tuweze kuwapatia pasipoti nyingine waweze kupanga safari zao ambazo za kuweza kusafiri nje ya nchi.
Vigezo vitabaki ni vile vile au mmebadilisha?
Vigezo bado vitabaki vile vile, na tunaendelea tu kusisitiza kwamba tulisema kwamba kuendelea kumiliki pasipoti hizi ni kinyume cha sheria. Tunachokifanya sasa hivi ni kwamba tumeweza kuwasiliana sasa na idara na taasisi nyingine au vyombo vingine vya kiserikali, mathalan labda kupitia kwa katibu wa bunge ili aweze kutupatia idadi ya waheshimiwa wa bunge ambao walikuwepo katika bunge la awamu iliyopita, lakini sasa hivi hawakufanikiwa kurejea tena. Lakini vile vile kupata orodha ya viongozi wastaafu walio kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Nchi, na vile vile kupata orodha hiyo ya wastaafu kupitia Ofisi ya Rais Utumishi. Kwa hiyo tukishapata sasa ile orodha, kwa hiyo sisi kazi ya idara ya uhamiaji sasa itakuwa ni kulinganisha sasa na idadi hii ya 160 tulizopata. Kwa hiyo wale wote ambao tutakuwa tumefanikiwa tutakuwa tumewatiki, na wale watakaobakia basi hao ndio tutaona kwamba ni hawa ndio wanaostahili kuweza kusitisha sasa pasipoti zao, na tutaweza kuziondoa sasa katika kanzi data ya idara ya uhamiaji, na hawataweza kuzitumia tena mara watakapopita katika vituo vyetu hivi vya kuingia na kutoka nchini. Kwa hiyo agizo letu bado limebaki pale pale.